Sasa hivi watu wangekuwa wamepata ajali, akafa mtu mmoja, ungemlaza wapi?
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ni mbunge wa jimbo la Momba Condensus Chalwe alipokuwa akifanya ukaguzi wa miundombinu katika kituo cha afya cha Ndalambo, ambapo licha ya kukagua kituo hicho ameonyesha kutoridhishwa na baadhi ya matumizi mabaya ya vifaa tiba.
Waje mifuko ya simenti inaenda kuwekwa hapa. Sasa hicho kifaa kweli kitakuwa kina kazi kweli tena? Sasa hivi watu wangekuwa wamepata ajali, akafa mtu mmoja, ungemlaza wapi?
Ingebidi niondoe vinani vyote.
Ungeenda kuondoa ile mifuko ya simenti.
Ningeambia waondoe.
Serikali ishawaletea kitanda. Hivi mnanikutuma tu watu mambo mengine. Baba, amkae kwenye nafasi zenu. Eh? Wewe angekuambia uharibiwe mshahara wako vile ungejisikia vizuri. Hivyo mnatutuma watu wengine kutenda dhambi.
Je, ni upi wajibu wa viongozi katika kusimamia mali za umma?
Kama yeye ni mchaji, manake kila anapokuja asubuhi inabidi atembelee aone ujenzi unaofanyika pale, lakini wamechukua mifuko ya simenti ambayo wameshajengea wamejaza pale. Ina maana kwamba kile kitanda kikitaka kuja kutumika, hakiwezi kutumika, kimeshaharibika tayari. Kwa hiyo tayari ukija hapa mbunge kukusanya matatizo, mochwari hatuna hata mahali pa kulaza maiti. Umeona, unaondoka na hilo jambo ukifikiria kwamba serikali haikufanya. Kumbe ungerejea huku nyuma washawaletea. Kwa unakuja kugundua serikali inafanya, lakini uzembe umekisiri.
Nimezungumza na viongozi wa kituo cha afya pamoja na waliohusika kuweka mifuko hiyo, wamesema.
Na mimi hilo sikutembelea na kuangalia.
Nani anapaswa kukagua na kuangalia hapa?
Ni mimi mwenyewe sasa hilo nafikiri wameweka hivi karibuni.
Kama ametokea amefariki, yani tunatoa vile vitu, ni mvua tu ndio imesababisha hivi.
Ni yapi maoni ya wananchi kuhusu tukio hilo?
Kwa kweli hili hapa nadhani uzembe umefanyika kidogo. Alifanya makosa ni watu wake wanaofanya wale watu wa chini wale wakaenda kupeleka lile simenti pale juu ya kile kitanda.
Kwa mujibu wa kaimu mganga mkuu wa kituo hicho cha afya, kitanda hicho bado kinatumika licha ya kuwa katika hali hiyo ya uharibifu.